Lima TV, uvungu wa habari.
Asubuhi leo nilikuwa wamekuja sekretarieti ya Pamba Jiji kunieleza mipango yao ya namna ambavyo wamejipanga kushiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na mimi nasema nawapongezeni sana. Mipango hii inaashiria kwamba timu yetu imejipanga vizuri kwenye msimu huu wa Ligi Kuu. Hongereni sana. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wamechaguliwa, na niseme wakati mwingine kunakuwa na notion tofauti tofauti yao kubwa ambayo wanaiweka, lakini timu ya management ya jiji wao wanahusika na ulipaji wa mishahara, benchi la ufundi, kulipa pia wachezaji, kuendesha timu, na kwa bajeti ambayo nimeiona leo iliyopitishwa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kuelekea bilioni 2, ninaamini timu hii itakuwa imara. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa madiwani wote wa jiji la Mwanza kwa kuridhia kuweka bajeti ya kuiendesha timu ya Pamba Jiji. Sasa wito wangu, mara nyingi sana kwenye mambo ya michezo kuna fitina nyingi sana, huyu akae hapa, yule awe nani, yule awe nani, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba hii ni timu yetu sisi sote, na wana Mwanza wote watapata fursa ya kuitumikia timu yao ya Pamba awamu kwa awamu. Kwa hiyo nyinyi bodi mlioteuliwa cha hisani, ili na wenyewe wawe sehemu ya ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo tayari nimemwelekeza mkurugenzi kuunda kamati maalum itakayosimamia zoezi la chakula cha ihisani, tupate fedha shilingi milioni 300 hadi 400 zitakazoisaidia Pamba kuwa Pamba kweli kweli. Hakuna michezo kwa kutumia maneno bla bla. Michezo ni fedha na ni uwekezaji, na ili tuwavutie wawekezaji katika nembo ya Pamba ni lazima brand yetu ikuzwe, na kwa mantiki hiyo sisi tuko tayari kwa hilo. Lakini jambo la pili ambalo tumejadiliana na management ni kuhusiana na Pamba Day, na nimemwelekeza mkurugenzi kuunda kamati maalum inawashirikisha watendaji wa halmashauri ya jiji na wadau wa soka hapa kwa ajili ya kuandaa sherehe kubwa sana ya Pamba Day baada ya timu yetu kwenda pre-season. Tunataka tuipokee na sisi wana Mwanza tuwe watu wa mwanzo kuiangalia timu yetu ikiwa imeshajiandaa na pre-season yake. Na juzi nilipata simu kutoka kwa balozi. Unajua friji yangu haigandishi, nakuwa na hamu ya kusema hivi. Balozi wa Tanzania nchini Brazil ametuhakikishia tayari tunataka tuutangaze utalii wa Mwanza kupitia nchi ya Brazil. Kwa hiyo kuna timu ambazo tayari tumefanya nazo mawasiliano na zenyewe zimeshakubali. Mambo yakienda kama yalivyopangwa, tunataka Pamba Day tushushe timu fulani fulani kutoka Brazil iingie hapa CCM Kirumba kwa ajili ya kufungua msimu mpya wa ligi. Kwa hiyo mawasiliano yanaendelea na matumaini yangu yatafika mwisho na tutafanikiwa. Lakini umenipa taarifa mkurugenzi kwamba tayari umeshapata fedha na wiki ijayo tutalipa fedha hizo kwa ajili ya maandalizi ya basi jipya la kisasa la timu. Kwa hiyo ninakupongeza sana na mimi nitakuunga mkono, nitakuchangia katika hiyo milioni 100 ulionayo, na mimi natafuta wahisani wangu, nitakuongezea milioni 100 ili uwe na milioni 200 kama down payment ya basi. Tunataka ndani ya muda mfupi mipango hii ya muda mfupi iwe imekamilisha. Ninaendelea kukusihi mkurugenzi kuhakikisha kwamba timu inakuwa na maandalizi mazuri, pre-season nzuri ambayo imeandaliwa vizuri kwa wakati, ili tutakapoingia kwenye ligi isiwe ni timu ambayo inatupa pressure juu ya kupatikana kwa matokeo. Kwa hiyo ninakushukuru sana na ninawashukuru wote, asanteni sana, na tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya Pamba Jiji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, makofi kwa balozi wetu.
Lima TV, uvungu wa habari.